Mwinulie Baba mikono, anapendezwa na dhabihu hii. Ifa
You're faithful, Redeemer.
shararaba rima shararaba rima shararaba.
Faithful Lord.
Roho Mtakatifu tawala, tawala.
You are faithful, Lord.
Oh yes.
Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi Bwana.
Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu,
Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu,
uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu,
uko hapa Bwana Yesu,
Yesu, nakuabudu wewe. Yesu, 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 nakuabudu wewe. Oh yeah, hey yeah, hey yeah. Haya, mwabudu Bwana, tumuinulie mikono.
Yes. You are worthy, Lord.
Yuko hapa Bwana, yuko hapa Yesu mtetezi wetu.
You are mighty, mighty, mighty. You are awesome, Jesus. Oh, pigania Bwana.
Bwana, tunakuabudu tukisema watosha, hatuna Mungu mwingine, ni wewe wa kuabudiwa.
Oh,
Tunakuinulia mikono yetu kama dhabihu ya jioni la makata masharaba.
yeah, God.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako. Wimbo wangu Bwana ukawe manukato mbele zako. Mungu mwenye nguvu, tafakari uaminifu wa Bwana. Amekutosha, amekuwa mwema, yeye ni msaada wetu kila wakati. La makataraba. Kanisa la Wathesalonike wakaandikiwa barua, wakaambiwa msiogope, maana Mungu mnayemwamini ni mwaminifu kuwasaidia na kuwapigania katika yule muovu. Ni nani kama wewe Mungu? Bwana, uko hapa kutupigania, uko hapa kutuinua, uko hapa Bwana. Tunautazama uaminifu wako, tunaweza kosa kuamini, lakini unasema wewe unabaki mwaminifu sana na huwezi kulikana jina lako. Jina lako ni mwaminifu, jina lako ni mwaminifu Bwana. Tunakupenda asubuhi ya leo, tunakupa utukufu wa jina lako.
Wewe unayetupigania.
Oh Jesus, there is none like you, Jehovah.
Oh, Jesus.
We love you this morning.
Yes, we do.
You are a faithful God.
Yes, we do.
Faithful is your name. Faithful is your name. We love you. Kama sio uaminifu wako tungeangamia, lakini Bwana umekuwa Mungu unayekumbuka agano lako la rehema hata vizazi elfu. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani ameona uaminifu wa Bwana akamwambia neno moja tu, Bwana wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu sana.
Bwana
Oh, Jesus, we love you.
is like you, God.
Oh, we love you. We love you.
Yes, we do. Yes, we do.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, na kuabudu
Mfalme wa wafalme, maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Jehova.
Oh, Yesu
Bwana, pokea sifa zetu asubuhi ya siku ya leo.
Bwana tukuka.
Sante mtakatifu wa watakatifu, maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Jehova.
Rekaya na mashalaba. Riba shalaba. Yesu, Yesu.
Wewe ni mfalme wa wafalme.
Wewe ni Mungu. Kuna aliye
Wakuu wa dunia hii wanakuinamia wakisema ya kwamba wastahili.
stahili Bwana.
Bwana, wewe ni Mungu mkuu. Bwana, tawala na hata utamalaki, Mungu wa mbinguni, katika ibada yetu ya siku ya leo Jehova. Sante Jehova, sante Mungu wa uzima. Baba wa mbinguni, tunakushukuru na hata kukuinua, maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Jehova. Bwana, wewe ni jemedari, wewe ni kimbilio letu. Tunasema ni asante asubuhi ya siku ya leo, hata kwa ajili ya neema ya uhai ambayo umetupatia Mungu wa mbinguni. Baba, tazama, tunajua sio kwa matendo ya haki wala ya sheria tukawa hai, lakini ni kwa neema yako tu Mungu wa mbinguni. Na ndiyo maana Baba tunaliabudu na hata kulitukuza jina lako Mungu wa uzima. Wewe ni Jehova na wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni kimbilio Bwana, wewe ni nguvu zetu. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Uinuliwe na hata uhimidiwe Mungu wa uzima. Bwana, hata tunapoanza ibada yetu ya asubuhi ya siku ya leo, twajikabidhi mikononi mwako Mungu wa mbinguni. Tunaomba Bwana uwepo wako ukawe mahala hapa Mungu wa mbinguni. Wacha Roho wako Mtakatifu akatembee kutawala na hata kutamalaki mahali hapa Bwana, tukahisi uwepo wako, miujiza na ishara zikaonekane, mfalme wa ajabu. Wacha kukaweko na watu ambao utawabadilishia hata na maisha yao Mungu wa mbinguni. Bwana, hata wale ambao wanatutazama mfalme wakiwa nyumbani, waguse na hata uwatembelee mfalme wa wafalme. Sante Bwana wa mabwana, maana wewe ni Mungu na wewe ni Jehova. Uinuliwe na hata uhimidiwe. Na ni katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naomba tumshangilie Bwana. Haleluya. Basi tunaweza kukaa chini kwa uwepo wa Bwana kwa muda mchache tu. Ninapenda pia kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote ambao mmekuja katika ibada hii. Jisikieni ya kwamba mko mahali ambapo panastahili, mahali ambapo mtakutana na uwepo wa Mungu, mahali ambapo mtakutana na nguvu za Bwana. Amen. Pia wewe ambaye unatutazama ukiwa nyumbani, wale wanaotutazama katika mitandao ya YouTube na Facebook, pia ningependa kuwakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Mjisikie ya kwamba mtabarikiwa na mko mahali ambapo panastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo ameweza kutupatia ili kuja kumwabudu, kumsifu na hata kusikiliza kutoka kwake yeye anasema nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko katika kitabu cha Zaburi ya 63 mstari wa 3 inasema eti ya kwamba kwa sababu upendo wako ni bora kuliko uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Midomo yangu itakuadhimisha. Amen.
Amen.
Daudi hapa alikuwa akizungumza na kusema ya kwamba katika Zaburi hii ya kwamba upendo wa Mungu ni zaidi ya uhai. Amen.
Amen.
Yawezekana hata katika wiki hii umepitia katika hali ngumu, yamkini pengine umekuwa mgonjwa, lakini siku ya leo uko hapa ili kuweza kukutana na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Mungu ni zaidi ya huo uhai ambao ameweza kutupatia. Maana hata katika dhiki inafaa tuweze kumwabudu huyu Bwana. Na ndio anasema ya kwamba midomo yangu itamwadhimisha huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya siku ya leo ningependa kukutia moyo na kukuambia ya kwamba yamkini pengine hata katika wiki hii umepitia mambo magumu na mazito, lakini kumbuka ya kwamba Siku ya leo uko mahali ambapo Mungu anakupenda na upendo wake uko juu yetu.
Amen.
Alafu mstari wa 4 anasema ya kwamba nitakusifu siku zote za maisha yangu na kwa jina lako nitainua mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huu tunapoenda kumsifu Bwana, jisikie ya kwamba utamuinulia Bwana mikono yako. Amen. Kuinua mikono ni ishara ya kusurrender mbele za Mungu, kumwambia yote ninakuachia wewe. Hakuna jambo lingine mimi ninaloweza kulifanya ila ni wewe tu, Bwana wa mabwana. Amen. Kwa hivyo asubuhi ya siku ya leo tunapoenda kusimama mbele za Mungu, naomba tuweze kunyenyuka mbele za Mungu.
Amen.
Ninaomba ujipatie nafasi nzuri, uandae moyo wako vizuri. Amen.
Amen.
Sahau yale yote ambayo umepitia katika wiki hii. Sahau changamoto zote ambazo ulizokuwa nazo, maana tuko mbele za Bwana ambaye anatupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia katika kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6 inasema ya kwamba kila kenye pumzi kiweze kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unionyeshe kwa ishara ya mkono kama uko na pumzi ya Mungu asubuhi ya siku ya leo.
Amen.
Mshangilie Bwana wa mabwana tunapoenda kuwaleta praise and worship wakatuongoze katika kipindi cha kumsifu. Karibuni sana praise and worship. Amen.
Haleluya, haleluya! Kila mtu punga mkono wako kwa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya! Tunaenda kumpa Bwana sifa asubuhi ya leo, maana anatupenda, anastahili kupewa sifa. Haleluya! Haya, piga makofi yako mazuri kwa Yesu.
Amen.
Haya, makofi, makofi kwa Bwana Yesu. Makofi. Haleluya! Makofi kwa Yesu.
Hakuna mwingine Bwana. Yesu, asante, maana wewe ni shujaa, wewe ni shujaa wa maisha yangu. Ninakuinua asubuhi ya leo, ninakuinua Bwana, maana Yesu umenipigania, umenitetea Bwana, ninakuinua. Haleluya Yesu.
Yes.
Inua mikono yako kwa Bwana Yesu. Tunamwambia yeye ni shujaa wa msalaba, ameinuliwa kwa maisha yetu. Wacheni
Soto shalababoria bashanta likalababuzaya rima mashata lababuzaya boshalababo zindariantoloboboshikarianta lababuzaya oriba shakalababuzaya boshilababanta rababoshakala oria baboshakala babuzaya bashanda. Mshukuru Bwana kwa wema wake, mshukuru kwa uzima aliyokupatia, mshukuru kwa afya ambayo Bwana amekupatia, mshukuru kwa neema ya kuingia kwa nyumba ya Mungu asubuhi ya leo. Ori bashaka la babuzaya bashanda la babuzaya. Shetani amepinga sana usifike mahali hapa, amepinga sana, lakini kwa uwezo wa Mungu umeweza kuwa katika nyumba ya Baba asubuhi ya leo. Na wewe unayenitazama katika mtandao, Mungu amekuwezesha kupata fursa hii. Oh, muinue Bwana, mtukuze Mungu, maana anastahili, anastahili Bwana, anastahili Bwana, anastahili mfalme wa wafalme, anastahili Mungu mwenye nguvu. Ribaba shaka la baburianda la baburi babu shaka la babuzaya rimbo liba shaka la babu genzaila oria babu shaka la babuzaya boshanda la babu genzaila oria mama shaka la babuzaya ori baba shaka la babuzaya boshanda la babuzaya. Asante Bwana.
Unaweza Yesu. Asante Bwana.
Utukufu na heshima zina wewe Mungu, wastahili
Oria babu shanda la babu riba oria babu shaka la
kusifiwa. Mungu wetu.
utukufu na heshima Mungu wastahili kusifiwa Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Ropo shikarianda
Hakuna Mungu kama wewe.
ribabu shakala babu shatarababu shitariba kanto leka riba kashala babori bashanda ripo shitoriba kanda la babuzaya orianda la babori babu shakala babuzaya. Asante Bwana Yesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, mfalme wa ajabu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka yote yana wewe. Mtakatifu kimbilio letu, mtakatifu msaada wetu, mtakatifu jabali letu. Haleluya! Bwana Yesu, unastahili Mwokozi, unastahili mfalme wa ajabu, unastahili Mungu mwenye nguvu na uweza wote. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana, maana uko mahali hapa. Asante Mungu wetu, ninakuinua na kukutukuza, Mungu wa kweli uliye mwaminifu sana. Jina lako libarikiwe, jina lako Mungu litukuzwe, jina lako lipewe sifa na utukufu wote una wewe. Thank you Jesus. We worship your name. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na sote tunasema amen.
Amen. Amen. Shangilie Bwana tena ukimwambia asante Bwana Yesu, asante kwa uhai, asante kwa uzima, asante kuniwezesha kuwa katika nyumba yako asubuhi ya leo, asante kuniwezesha kuwaona watu wako asubuhi ya leo. Bwana uinuliwe Mungu na uhimidiwe, hakuna aliye kama wewe Mfalme. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. We may be seated in the presence of God. Thank you so much our praise and worship team. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki. I hope sauti haiko juu sana isiwaumize. Kama ni hizi zangu ziko juu ni sawa, lakini muangalie watu kule nyuma wasiumizwe na sauti. Nataka mfurahie neno la Mungu. Amen. Hatutaki uumie ukiwa kanisani. Tunataka kanisani ufurahie neno la Bwana. Asubuhi ya leo nachukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada yetu ya baraka, ibada yetu ya kwanza ambayo huwa ni fupi lakini iko na uwepo wa Mungu aliye hai, na uwepo wake ndio unaoleta utofauti. Wakati wote unapopata fursa ya kulisikiliza neno la Mungu, hata wewe ambaye uko pale nyumbani, wewe unayetutazama, unayetusikiza katika mitandao mbalimbali, na kwa ajili ya wewe ambaye uko hapa katika nyumba ya Mungu asubuhi ya leo, ni baraka kupata nafasi ya kusikia neno la Mungu. Never take this opportunity for granted. Jinsi unavyoingia katika nyumba ya Mungu ukiwa na matarajio, hivyo ndivyo utakavyopokea, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa akiwa tayari kuachilia. Yesu akasema katika Yohana 6 mstari wa 23, Bwana wetu Yesu akasema katika John chapter 6 verse 33, neno la Bwana likasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Yesu akasema hayo maneno nimewaambia ni roho, tena ni uzima. Amen. Maneno ya Yesu ni roho, tena ni uzima. Furahia nafasi ya neno la Mungu, maana hili neno la Mungu ni roho. Maana yake ni kwamba hata kama alionekani kwa macho, linafanya kazi katika ulimwengu wa roho ambao unadhihirika katika ulimwengu wa asili. Hili neno ni roho. Ndio maana tunalituma hata kwa wagonjwa wakiwa manyumbani, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Wewe ambaye una huzuni, moyo wako upokee kuchangamka katika Bwana katika jina la Yesu. Tatizo lako Mungu aingilie kati na kulitatua. Hili neno ni roho. Amen. Ni roho, linafanya kazi. Tunapo kwa imani tunajua hili neno ni roho, liko hapa, linatembea, liko katikati yetu, linafanya kazi. Na tena Biblia inasema ya kwamba ni uzima. Mahali palipo na mauti, hili neno linaleta uzima. Leo kwa neno la Mungu natangaza mahali ambapo adui ameua, paingie uzima kwa nguvu ya neno la Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni roho, tena ni uzima. Ninalipokea neno lako, ninapokea uzima utokanao na neno lako. Moyo wangu hautahuzunika, moyo wangu uko imara kwa sababu ya neno lako. Ninakutumaini wewe, nami sitatikisika, kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka kuzungumza nanyi kuhusu ujumbe kuimarishwa mioyo yetu katika Mungu. You know, our hearts being strengthened in the Lord. Mioyo yetu kuimarika katika Bwana. Mungu anataka kuimarisha mioyo yetu ndani yake yeye. Amen. Biblia inasema kwa mioyo ndipo kunatoka chemichemi za uzima. Kwa hivyo Mungu anataka kuimarisha mioyo yetu ndani yake, Na leo wewe ambaye umekuja mahali hapa, ninakutangazia, ninakuombea. Wewe unayenitazama kwenye mtandao, na kutangazia siku ya leo, Jumapili ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 9, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 9, Mungu afanye jambo jipya katika maisha yako. Mungu afanye jambo jipya katika maisha yako, aimarishe moyo wako ndani yake. Hallelujah. Wakati moyo uko imara, uko sawa. Amen. Yaani hata mitingisho ikitokea, lakini moyo wako uko imara. Majaribu yakija, moyo wako uko imara. Wakikusengenya, lakini moyo wako uko imara. Umeachishwa kazi, lakini moyo wako uko imara. Umepata hasara, lakini moyo wako uko imara. Umepata utajiri, lakini moyo wako haujaenda kwa mali ya dunia hii. Moyo wako uko imara katika Bwana. Umeolewa, lakini moyo wako uko imara. Umeoa, lakini bado unasema sijafika. Unatafuta kuimarisha moyo wako ndani ya Mungu. Umesoma, umepata mashahada kadhaa, lakini bado katika hayo unatafuta kuimarisha moyo wako katika Mungu. Umepokea baraka fulani ya Mungu, na hiyo baraka haigeuzi moyo wako. Katika hiyo baraka bado unasema moyo wangu uko imara ndani ya Mungu. Leo ruhusu Roho wa Bwana achunguze moyo wako, na huyo moyo ukichunguzwa, ambia Mungu niimarishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 13, naomba tusomewe. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 hadi mstari wa 13.
Wathesalonike kwanza 3 kuanzia 11 hadi 13. Biblia inasema hivi: Basi Mungu mwenyewe Baba yetu na Bwana wetu Yesu atuongoze njia yetu tufike kwenu. Bwana na aongoze na kuwazidisha katika upendo,
Bwana afanye nini?
aongeze na kuwazidisha, amen, aongeze
Bwana Yesu asifiwe. Bwana afanye nini? Nimekuwa nikizungumza kuhusu upendo, na leo bado tunamuomba Bwana aongeze nini? Hiyo upendo. Upendo katika mwili wa Kristo ni kitu cha muhimu sana. Na moyo wako ukiimarika katika huyu Mungu, hata upendo wako wa ndugu, upendo wako wa dada, upendo wako kumwelekea Mungu pia utaimarika. Utaruhusu chochote kiyeyushe upendo wako tu hivi hivi. Unasema nimejua huyu ni shetani. And devil, you are a liar. Moyo wangu uko imara. Sitamchukia huyu mpendwa. Sitamchukia huyu ndugu. Hata kama utu wangu wa kiubinadamu unajaribika, lakini Bwana ninajiimarisha ndani yako. Asante, endelea kusoma.
na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama,
Amen. Asante. Apate kuifanya imara mioyo yenu. Maana yake Paulo anasema tunamuomba Mungu aimarishe mioyo yenu. Na hilo ndilo ombi langu pia siku ya leo kwa kila mmoja wetu, ya kwamba Mungu apate kuimarisha, kufanya imara. Ndio kitu ambacho hakiko imara ni kitu goigoi. Tunakataa mioyo yetu kuwa dhaifu. Tunaomba Mungu akaimarishe mioyo yetu. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Adui anatafuta moyo wako, adui anatafuta moyo wangu, lakini leo tunamuomba Mungu akaimarishe mioyo yetu. Praise the name of the Lord. Ili nini ifanyike?
iwe bila lawama.
Kusiwe na lawama. It is possible. Moyo wako ukiimarika, kile kitu adui anajaribu kuleta ili kiwe lawama. Biblia inasema wale vijana wa Kiebrania Danieli, yule kijana wa Kiebrania, alitafutiwa kitu ya kulaumiwa ikakosekana. Haikupatikana. Maana ingawaje alikuwa kwa nchi ya kigeni, lakini moyo wake ulikuwa imara ndani ya Bwana. Yusufu moyo wake ulikuwa imara ndani ya Bwana. Hata alipotupwa kwa shimo, moyo wake haikuchafuka. Hata aliposingiziwa na bibi ya Potifa na akawekwa jela, moyo wake haukuchafuka. Hata wakati alipotafsiri ile ndoto na akaambia jamaa, ukienda maana utaachiliwa, ndugu yangu nikumbuke. Na jamaa alipoachiliwa akamsahau, moyo wake ulikuwa imara. Hata wewe ukisahaulika na watu ambao uliwainua na unawaona ndio hawa na faulu, na wewe ndio ulitumika chombo la kuwa baraka kwao, ambia moyo wako uimarike katika Bwana. Maana ni rahisi ukaingiwa na machungu, ukaingiwa na hasira, mpaka ukashindwa kufikia kile Mungu anacho kwa ajili yako. Bwana atusaidie. Unajua kuna saa unaona huyu mtu mimi nimemsaidia, saa hii ndio huyu hata shukrani hana, na moyo wako ukaingiwa na ghadhabu na uchungu. Lakini leo nakwambia moyo wako uimarike katika Bwana, usiwe na lawama.
Katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote.
Wakati wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaposubiri kurudi kwa Yesu, maana Yesu anarudi. Sema Yesu anarudi. Tunasahau saa zingine anarudi na tunaruhusu mambo yachafue mioyo yetu. Lakini wakati tunapokumbuka he can come anytime, any moment, tunasema ya kwamba sitaruhusu moyo wangu ukose kukesha ndani yake. Moyo wangu utakesha ndani ya Bwana. Moyo wangu utamngoja Bwana. Moyo wangu utaimarika katika Bwana, maana anarudi. Hiyo ndio tumaini letu, tumaini letu la utukufu. Yaani dhidi ya mambo yote Yesu anarudi ni motisha yetu kubwa ya kwamba mambo hayatakuwekwa yalivyokuwa siku zote. Lazima mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana aje aweke kikomo na asababishe wale ambaye wamejiimarisha mioyo yao katika yeye wadhihirike kwamba walifanya chaguo lililo bora. One time the Lord is coming to vindicate us. Hello? Leo dunia inaweza isiwe inakutambua, inaweza isijue, inaweza ikaona unapoteza wakati. Leo ukija kanisani umekuta wengine wamefungua biashara zao, hawana habari ni Jumapili, wanaendelea na shughuli kama kawaida. Nataka kukwambia wewe ambaye umekuja katika nyumba ya Mungu, wewe unayenitazama, umesimamisha shughuli zako na unanitazama ili moyo wako ukaimarike katika Mungu. Ninataka kukwambia sio bure. Kuna siku Bwana anarudi, atakudhawabu, atadhihirisha ulifanya chaguo lililo bora kuliko machaguo mengine ya yoyote yale. Amen. Imarishwa mioyo yetu ndani ya nani? Ya Mungu. Si moyo huko. Moyo ni ile utu wa ndani, yule mtu asiyeonekana, nafsi yako. Huyo mtu aimarike. Anaimarika kupitia neema ya Mungu. By the grace of God, you shall be strengthened in your heart. Amen. Biblia inasema hali ya huu moyo wa mwanadamu katika Yeremia 17 mstari wa 19. Yeremia sura ya 17 mstari wake wa 19, Mungu akielezea jinsi moyo wa mwanadamu ulivyo.
Yeremia 17 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: Bwana akaniambia hivi, enenda ukasimame katika lango la wana wa watu hawa.
Nimekwambia 10 na ngapi? Sorry, samahani, 17 mstari wa 9. 17 verse 9.
17 mstari wa 9 inasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Ni nani awezaye kujua? Ni Mungu mwenyewe.
Na ndio leo tunamuomba akaimarishe mioyo yetu ndani yake. Amen. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na ina ugonjwa wa kuua. Si leo Bwana aponye hiyo ugonjwa kwa jina la Yesu. Aponye huo ugonjwa wa kuua. Ambie ugonjwa wa kuua, ugonjwa wa kuniua itoke ndani ya moyo wangu, na moyo wangu ukaimarike. Moyo ni mdanganyifu, inadanganya. Lakini ndio maana tunataka moyo wako ukaimarike katika Bwana. Moyo wako unakudanganya. Unapitia majaribu, moyo unakudanganya. Mungu hakupendi. Huo moyo ni mdanganyifu. Bwana Yesu atusaidie. Unapitia changamoto za kifedha, adui anakudanganya, moyo wako unakudanganya ya kwamba hailipi kutumikia Mungu. Nataka kukwambia moyo ni mdanganyifu, inalipa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Moyo unakwambia huyu hata anakaaje huyu. Unaanza kudharau mtu tu bure tu. Imeanza kutoka kwa moyo. Hii moyo wangu ipendagi huyu. Hiyo moyo ukiisikia, iambie moyo wewe ni mdanganyifu. Usifuate tu vile moyo inakupeleka, maana ni danganyifu na ina ugonjwa wa kufisha. Leo kuna mtu mahali hapa labda tu una kichefuchefu, una hali tu mbaya, moyo wako tu umechukia mtu fulani. Hiyo moyo ni mdanganyifu. Na ndio leo Biblia inasema ukaimarike, usiwe na lawama, upendo ukazidi kuwa mwingi ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Unaweza ukaona mtu hapa anashangilia, lakini moyo wake umelegea kwa Mungu. Moyo wake una plan sasa vile atafanya vituko na sarakasi bila kujali kama inampendeza Mungu ama haimpendezi. Tayari backsliding imeanza ndani ya moyo. Lakini leo ninakuombea ya kwamba katika uwepo wa Mungu na Roho Mtakatifu aliye mahali hapa, moyo wako ukaimarike katika Bwana. No backsliding, hakuna kurudi nyuma, hakuna kutenda dhambi, hakuna kupita njia ya mkato kumaliza shida yako. Moyo wako ukaimarike katika Bwana, ukamuone Mungu akishuka katika hali yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Moyo ukaimarike katika nani? Mungu. Moyo ni mdanganyifu, inakudanganya. Oh, sasa hata ili ujisaidie tu, ili ufanye hivi, kwa sababu Mungu ameshindwa kukusaidia, usikufe kufe hapa kimujinga. Hata kama Biblia imesema hivi, wewe ukifuata hiyo utapata hasara. Moyo unakudanganya. Kisha baadaye unaanza kufanya vituko, lakini shida ilianza katika moyo. Halo? Moyo unakwambia msalimie tu ndio asione kuna ubaya, lakini kule ndani kuna uchungu. Achilia huo uchungu kwa jina la Yesu. Huo moyo ni mdanganyifu. Mungu anajua wakati anaposema samehe, achilia. Leteni mizigo yangu kwangu, jitwike nira yangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana anajua hiyo mizigo itakuchanganya. Hiyo mizigo itakupeleka jehanamu. Hiyo mizigo itakufanya ushindwe kumtumikia Mungu. Na umeibeba katika moyo, si kwa mgongo. Mgongo inaonekana umeng'ara, hauna kitu, uko smart, lakini kwa moyo, halo, kuna mizigo. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mpaka unasikia umechoka. Yaani si kwamba hata umebeba chochote, lakini ile mizigo iko kwa moyo inakuchokesha. Unasikia asubuhi umeboeka. Ukiona mtu fulani unasikia, ukiona mtu anaona mtu anapumua kwa nguvu. Ni nini? Ile mzigo iko kwenye nini? Moyo. Juu ya yule mtu unachoka, lakini huo moyo ni mdanganyifu na ina ugonjwa ya kufisha, lakini kunaye achunguzaye mioyo, na leo yuko mahali hapa.
Leo nasema yuko mahali hapa achunguzaye mioyo na kuondoa magonjwa ya mioyo na kuondoa hiyo hali ya moyo mdanganyifu na kufanya operation ya roho. Zaidi ya Dr. Gikonyo, anaitwa Gikonyo yule wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye Karen Hospital. Sasa kuna mmoja afanyaye operation kuliko hospitali ya India. Operation ya roho. Moyo unabadilika. Oh, glory to God. Si jitihada zetu wenyewe, lakini ni kwa kujua kwamba kuna neema ya kuimarisha moyo wako ndani ya Mungu. Na ukijiachilia kwa hiyo neema, moyo wako utaimarika katika Bwana. Yako ni kujiachilia na kutambua huu moyo ni mdanganyifu. Angalia mambo yote ndani ya moyo wako yasiyoendeshana na neno la Mungu. Saa ingine moyo unakwambia hata usitoe tena. Usitoe, wacha wakipate. Bwana atusaidie. Moyo unakuwa na uchungu. Moyo unakwambia kwani kila saa ni kutoa, kila saa. Moyo unakudanganya. Fuata asemalo Bwana katika neno lake takatifu. Align your spirit, align your heart with the word of God. Usikubali kupotoshwa na kupelekwa huku na kule na huu moyo ulio na ugonjwa wa kufisha, huu moyo ambao ni mdanganyifu, lakini mwachie Bwana akatawale ndani ya moyo wangu. Si tunasemaga Yesu ni Bwana wa moyo wangu, wa maisha yangu. Tukisema wa maisha yangu tunamaanisha moyo wangu. Let him be the Lord of your heart. Let him reign in your heart. Hallelujah. Yes. Unaambiwa neno la Mungu linasema hivi, lakini moyo wako unakwambia pita hii njia. Sema sitapita hiyo njia. Moyo wewe ni mdanganyifu, nitapita hii ambaye Mungu amesema. Bwana Yesu atusaidie. Ili usijazwe na upendo, usiwe na lawama, uwe mtakatifu. Kuwa mtakatifu ni kwamba moyo wako umekuwa set apart for God. My heart is for God. Hapo zamani moyo wangu ulikuwa unapeperushwa huku na kule, vile adui alitaka kuitumia, lakini nilipompata Yesu ndani ya moyo wangu, sasa moyo wangu mtawala wake ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wakati nilisema nimempata Yesu moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu nimempata Yesu moyoni. Hapo moyoni Yesu yuko, abadilishi, afanye operation yake. Unajiachilia. Saa ingine tunakuja tu kwa mbele za uwepo wa Bwana, hata si kuombea shamba yangu, si kuombea nyumba yangu, sio kuombea gari nipate gari, si kuomba nipate pesa, lakini ni kuomba tu Bwana, if only you can operate in my heart, moyo wangu uwe kwa ajili yako, ni nini nitakosa mbele zako? Bwana asifiwe sana. Wakati moyo wako uko kwa huyu Mungu, umeimarika ndani ya huyu Mungu, hata ukitembea kwa tauni ya Kimana, unatembea ukiwa na ujasiri, ukijua moyo wako uko imara ndani ya Bwana. Akija wakwambie, ai fulani, ukijua vile ameongea kukuhusu, haikutingishi sana. Unajua that is just the enemy amemtumia, lakini moyo wangu uko imara katika Bwana. Amen. Akija wakwambie ya kwamba oh, aya, sasa hata ile oda ulikuwa umepewa imesimamishwa, haupewi tena, hiyo pesa hakuna. Unasema tu hata hivyo moyo wangu uko imara ndani ya Bwana. Moyo ulio imara hautingishiki, unasonga mbele katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Abili aliweza kutoa sadaka mzuri kwa Bwana, maana moyo wake ulikuwa kwa huyu Mungu. Kaini alikuwa na hali tu ya nje. Unajua wakati kuna mitihani ni wakati kuna hizo mambo za siri siri. Mtu ambaye moyo wake uko kwa Mungu, hata kile anatoa Bwana, it's quality. Quality.
Lakini yule moyo wake hauko kwa Mungu, kama haitatangazwa, kama haitaonekana, hakuna kazi. Na Kaini alikuwa sampuli hiyo. Hakujua kwamba Mungu anatafuta watakaomwabudu katika roho na kweli. Na akapata Abili, akatoa sadaka yake kwa imani, a quality offering. Why? Kwa sababu alijua kila nilicho nacho ni cha Mungu na mimi mwenyewe ni wa Mungu. Kwa hivyo hata sadaka ninayoenda kuitafuta kumtolea Mungu ni sadaka ya dhamana. Kwa sababu gani? Maana vyote vyatoka kwake, na yeye nitamtolea kilicho cha dhamana, kilicho na gharama. Wapendwa, alitoa kwa moyo. Mtolee Mungu kwa moyo. Mtolee Mungu kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwa nje nje, lakini kwa moyo. Enoko alipokuwa hapa duniani alitembea na Mungu. Katika kizazi ambapo kulikuwa na watu wanaabudu miungu mingine, Biblia inasema Enoko alitembea na Mungu na Mungu akamtwaa. Maana ingawaje ilikuwa kwa dunia iliyokuwa na watu hawamjui Mungu, lakini moyo wake ulikuwa kwa Mungu. Moyo wake ulikuwa umewekwa kwa Mungu mpaka Bwana akamtwaa akiwa hai. Praise the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Moyo wako ukiwa kwa Mungu, utatembea na huyu Mungu. Hata kama uko huko nje, lakini moyo wako uwe kwa huyu Mungu. Utajikuta unatembea na huyu Mungu kila wakati. Kila wakati. Abraham aliondoka nchi aliyokuwa akijua, akaenda nchi asiyoijua, maana moyo wake aliuweka kwa Mungu. Akamtazama Mungu. Akajua ya kwamba nikienda pamoja na Mungu sitachanganyikiwa. Kumtii Mungu sio hasara. Watu ambao mioyo yao iko kwa Mungu hawana shida kumtii Mungu, maana mioyo yao iko kwa huyu Mungu. Sema Mungu, hata ukiniambia nitembee na magoti, nitatembea Bwana. Hata ukiniambia nifanyaje, niko tayari Bwana. Moyo wangu uko kwako. Natafuta kujua tu Mungu unatakaje ili nifanye, maana neema yako itaniwezesha. Shauku yako inakuwa kufanya atakavyo huyu Bwana. Na nataka kukwambia, God is not unjust. Mungu sio dhalimu. Huwezi uachilie moyo wake kwako na adunge dunge misumari. Najua mara nyingi tumeitoa mioyo yetu kwa wanadamu, lakini tukatobolewa mioyo yetu ikavuja, tukajisemea ya kwamba sitawahi kumwamini mtu tena. Lakini leo moyo wako uweke kwa Mungu. He is the one who can never betray you. Hawezi akageukia huyo moyo ambao umeutoa 100 kwa 100 kisha udunge visu uanze kuvuja damu. Hapana. Hata kama kwa gharama utautoa moyo wako kwa Mungu, baadaye Bwana atakufariji, Bwana atakupa furaha, Bwana atakuinua katika jina la Yesu. Moyo wako ukaimarike katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Sara na Ibrahimu ukaimarika kwa Mungu, hata wakamngojea kwa kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kwa macho ya kibinadamu, lakini kwa sababu mioyo yao ilikuwa kwa Mungu, wakamngoja Bwana. They waited upon the Lord. I want to tell you, this Christian life has a lot of waitings. Maisha haya ya Kikristo ina nyakati za kusubiri, na hizo nyakati mioyo yetu ikiwa kwa Mungu, tutaona those waiting moments were for our good. Zilikuwa kwa ajili ya wema wetu. They are never a loss. Those waiting moments, hizo nyakati za kungoja, ngoja ukiwa moyo wako uko kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Ni nini ambacho unamngojea Mungu kwacho? What are you waiting upon the Lord? What is that which you put before God? Maybe in the last 1 month, maybe in the last 2 months, maybe even in the last 1 year or 2 years, or even 5 years. Labda kuna kitu umekuwa ukimngoja Mungu na Nataka kukuambia katika hiyo harakati ya kumngoja Mungu, oh, imarisha moyo wako katika Bwana na uendelee kumngoja, maana atakuja. Bwana atakuja. Bwana atakuja. Bwana atakuja. Bwana atakuja. Haleluya. Moyo ukiwa imara, hata kama umengoja miaka miwili, watu wanakushangaa, wanaona huyu ni pumbavu, atazeeka tu akisema Mungu wake atakuja. Lakini maana moyo uko imara, hautingishiki. Jina la Bwana libarikiwe. Hautingishiki. Uko sawa, unasema tu namngoja. Namngoja, namngoja Bwana. Na haumngoji kwa huzuni, kama moyo wako umeimarika. You are excited though you have not seen the promise. But you know the one who was promised is faithful and he shall do it. Ataifanya kwa jina la Yesu. Ataifanya kwa jina la Yesu. Mashujaa wa imani, mioyo yao ilikuwa kwa Mungu. Waliachilia mioyo yao ikarabatiwe na huyu Mungu na wakafa kwa imani. Biblia inasema hata wengine hawakuziona zile, hawakuzipokea, lakini ashukuriwe Mungu, vizazi baadaye tunavuna kile mashujaa wa imani walikufia. Kwani hao mashujaa si wakiwa mbinguni wanafurahi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu akishatenda, the waiting moments become so precious. Unaweza usijue saa hii na unaweza uboeke, lakini saa ile Mungu ametenda, hiyo wakati ulingoja. Lakini nataka kukwambia kumngoja Mungu kutawezekana moyo ukiwa imara ndani ya huyu Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Wacha nisome mstari wa mwisho katika Zaburi 57 mstari wa 7.
Zaburi 57 mstari wa 7 inasema hivi: E Mungu, moyo wangu u thabiti.
E Mungu, moyo wangu u thabiti.
Moyo wangu u thabiti.
Moyo wangu u thabiti. Kwa maneno mengine, moyo wangu uko imara, iko chonjo. Haleluya! Moyo iko imara, moyo iko thabiti. Sikia kinachofuata.
Nitaimba, nitaimba zaburi.
Leo ninakutangazia moyo ulio imara ndani ya Bwana unabubujika na sifa kwa Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana aimarishe kanisa la PEFA. Bwana akuimarishe moyo wako mahali ulipo, ili ndani yako kububujike na sifa na ibada kwa Mungu aliye hai. Praise the name of the Lord. Yes. Ukija mbele za Mungu, moyo wako umeimarishwa ndani ya Bwana. Hata kama unapitia fire, lakini moyo uko imara. Kwa hivyo ndani ya moyo wako unabubujika na sifa, maana unajua ni yeye atatenda, na anatenda na atatenda. Haleluya! Unajua ahadi zake ni kweli, tena ni amina. Unajua neno lake ni uzima, tena ni uhai. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Unajua ya kwamba katika neno la Bwana halitamrudia bure, itatimiza kusudi ambalo amelituma kwalo. Hata kama inakaa kama imekawia, hata mti kama umekatwa, kwa harufu ya maji utachipuka tena. Kwa hivyo unasimama katika ahadi za Mungu, moyo wako unakuwa imara, unabubujikwa na sifa kwa Mungu. Amen. Sio malalamiko. Wale ambao mioyo yao imedhoofika wana malalamiko, wanasema oh, mimi hata sijui, mimi hata sijui, hata hii kuokoka tangu niokoke zile majaribu nimepata. Nataka kukuambia yule mtu ambaye moyo wake umeimarika, hata akiokoka na apate majaribu hashangai, anasema kwani shetani ulifikiri. Moyo unapokudanganya eti angalia vile unapata majaribu tangu uokoke, unauambia huo moyo, kwani ulitarajia upate nini? Sikufanya mkataba na shetani, sikufanya urafiki na shetani. Najua amekasirika, lakini ataendelea kukasirika. Moyo wangu uko imara ndani ya Bwana, sitaogopa majaribu yake. Kwani ninatarajia ipi isipokuwa ni jaribu? What else are you expecting of the devil? Kwani unatarajia uzuri? Hello? Don't be surprised wakati unapopata majaribu mbalimbali, usishangae. Kuokoka sio kufanya urafiki na shetani, ni kutangaza vita na shetani. Haleluya!
Lakini kama moyo umeimarika, hata vita vikija kama gharika, unasema Mungu utainua kiwango, utaniinua, utanipandisha level nyingine, level ya kupambana na hayo mapepo. Maana moyo uko imara, moyo hautingishiki, moyo hauyumbiyumbi. Haleluya! Unasema anavyokuja kwa wingi, ndio hivyo Bwana ataniinua kwa nguvu, ndio hivyo Bwana atanipandisha ngazi nyingine. Kwa hivyo moyo wako unamsifu Mungu, maana umeimarika hata katika hayo majaribu. Unajua I'm being raised to another level. You declare another level. Praise the Lord. Huwezi ukapitia jaribu na ushinde na ubaki mahali ulipokuwa, mpendwa. Usihuzunike kwa sababu ya majaribu mbalimbali unayoyapitia. Ona kuinuliwa kwenye kiwango kingine. Mtu ambaye moyo wake umeimarika hata kuwa na kuyumbayumba. Eti kwani nimefanyia Mungu nini? Hakuna kitu umemfanyia. Wewe penda Mungu. Si kwamba Mungu anakuadhibu. Adui anataka moyo wako ulegee, lakini ambia moyo wangu utaimarika katika Bwana mwamba wa wokovu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kataa kuwa goigoi. Kataa kutumikia Mungu kwa udhaifu. Kataa kumtolea Mungu kwa udhaifu. Kataa, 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 kataa. Ambia moyo wangu uwe thabiti katika Bwana. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Ropo shitaribakanta shalababoria bashana la papa shatalababuzaya rimama shakalababuzaya. Kama kuna uchungu ndani ya moyo wako, ambia moyo wewe ni mdanganyifu. Achilia huo uchungu kwa jina la Yesu. Ripapa shatalababoria shantalababoria bashakalababuza. Kama kuna njia, kama ndani ya moyo wako umeanza kupanga kufanya njia ya mkato, njia ambayo haimpendezi Mungu, na unajua vizuri sana, ninaomba leo ukamlilie Bwana, uambie Bwana, imarisha moyo wangu. Kama umekuwa na maswali na manunguniko na kuuliza Mungu, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Ambia Bwana, ninaomba ukaniimarishe. Ninakualika katika matatizo haya, ninakualika katika changamoto hii, ukawe pamoja nami, sitanungunika, moyo wangu utakuwa imara ndani yako. Usichoke kuamini Mungu kwa ahadi zake. Wewe unayeamini kwa uponyaji wa Mungu, pokea uponyaji, usichoke. Wewe unayeamini milango ya fedha ikafunguke, imarika kwa Bwana na milango hiyo ya fedha itafunguka. Usilegezwe kwamba saa hii unapitia changamoto nyingi za kifedha. Wewe usipite njia ambayo ni ya kishetani. Hata adui akileta mkate hapo, usipokee mkate wa adui. Kataa kwa jina la Yesu.
Imarisha moyo wangu Bwana, imarisha moyo wangu Bwana, imarisha moyo wangu Bwana, Yesu uingie. Imarisha, imarisha moyo wangu Bwana, imarisha moyo wangu Bwana, imarisha moyo wangu Bwana, Yesu uingie.
Oh, yes.
Tengeneza, tengeneza moyo wangu Bwana, tengeneza moyo wangu Bwana, tengeneza moyo wangu Bwana, Yesu uingie.
Oh, oh, yes.
Ujaze, ujaze
Inua mikono yako kwa Bwana kama ishara ya kusarenda moyo wako na maisha yako kwa Bwana. Mwachie Daktari Yesu, mwachie Daktari Yesu afanye operation. Moyo wako ukampende Mungu, moyo wako ukajawe na Mungu, moyo wako ukajawe na uwepo wa Mungu.
Wakati huu zungumza na Mungu, pondeka, vunjika mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninaleta moyo wangu kwako. Kila udanganyifu wa moyo ninatubu Bwana, ninakatana na udanganyifu wa moyo, ninakatana, ninakatana kila ugonjwa wa kufisha wa moyo hautaniadhiri mimi. Ninapokea neno lako, neno lako ni uzima, neno lako ni uhai. Hori bashata la baboria bashaka la babozaya. Ori bashaka la baboria babashaka. Neno lako ni roho, neno lako ni roho. Wacha neno lako likapenye, likaingie katikati ya mifupa, likaingie likafike ndani ya moyo wangu, likagawanye kila sehemu yangu. Ripa shata la baboria bashanda la babozaya. Ori mashata la baboria bashata lika la baboshaka la babozaya. Mungu anakuona wewe ambaye unafikiria kutenda uovu, ambaye unafikiria kumwacha Bwana, wewe ambaye umekuwa na moyo wa ugumu, leo huo moyo ukaingilie kati. Roho wa Bwana akayeyushe, Roho wa Bwana akayeyushe moyo wa unafiki, Bwana akayeyushe moyo wa kufanya dhambi, Bwana akayeyushe moyo wa uchungu. Umekuwa na uchungu na watu, Bwana akauyeyushe, Bwana akakusamehe, Bwana akakutakase. Rama mashata la baboria bashata rima mashata la baboria bashata lika la baboshata la babozaya. Salimisha moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana, ninaleta moyo wangu kwa madhabahu yako, ninaleta moyo wangu kwa madhabahu yako. Tulete mioyo yetu kwa madhabahu ya Bwana. Ori mama shata la babozaya, ninajimimina, mimina moyo wako, mimina moyo wako mbele za Bwana. Rima mashata la baboria shalababoria bashata la babozaya rima mashata la babogenzaya. Pour your heart to God, pour your heart, pour your heart, release yourself, release yourself, release your heart. Achilia moyo wako kwa Bwana, achilia moyo wako kwa Bwana, achilia moyo wako mzee, achilia moyo wako mzee. Imama shata la babozaya, ambia Mungu, hata na uzee wangu ninajiachilia kwako. Achilia moyo wako kijana, ambia Mungu, ninaachilia moyo wangu. Vitu vya dunia hii, maroho za kidunia hazitatawala moyo wangu. Wewe mama, wewe mama, umekuwa na machungu, moyo wako umekuwa ukivunjika kwa wepesi. Shetani amekuwa akitafuta kuvunja moyo wako, lakini sasa ambia moyo, wewe ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kuchunguza mioyo ya wanadamu? Mungu achunguzaye, neno lake ni roho tena ni uzima. Mwambie Bwana, rejesha uzima katika moyo wangu, rejesha uzima katika maisha yangu, rejesha uzima katika ndoa yangu, rejesha uzima katika mahusiano yangu, rejesha uzima katika mwili wangu. Mama shatalababoria, ninakuombea uzima, ninakuombea nguvu za Mungu, ninakuombea moyo wako ukaimarike. Mahali adui amekuyeyusha, mahali adui amekuyumbisha kwa majaribu unayopitia, ninakuombea kuimarika, na kuombea kuimarika, na kuombea kuimarika. Shalababoria bashata lababozaya rimama shata lababoria bashaka likalababo shata lababozaya. Na kuombea kuimarika moyo wako, na kuombea, na kuombea rimama shata lababozaya. Mahali umetoneshwa, mahali umevuja damu katika moyo wako, umesalitiwa, umeumizwa, majaribu yamekuwa kama moto, changamoto zimekuwa nyingi. Naomba moyo wako ukaimarike, naombea moyo wako ukaimarike. Mahali umesalitiwa na ndugu wa karibu, na dada wa karibu, na mtu wa karibu, mahali ameumiza moyo wako, sasa ninakuombea uponyaji, ninakuombea kuimarika kwa moyo wako, na kuombea kuimarika kwa moyo wako. Imama shatalababozaya, ukazidi katika upendo, ukazidi katika utakatifu, ukamngoje Yesu maana anarudi. Moyo wako ukamngoje Bwana, moyo wako ukamtumaini Bwana, moyo wako ukatembee na Bwana, moyo wako ukamtazame Bwana, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Rimama shatalababoria bashanda, rimama shatalababoria bashata, ribabo shatalababoria bashandalaba, shandalaba, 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 oria baba shakalababuzaya.
Kama umejazwa na Roho Mtakatifu, inua mikono yako juu, nena kwa lugha. Biblia inasema tunaponena kwa lugha tunamuimarisha mtu wa ndani. Wacha mtu wa ndani akaimarike. Ramashata. We cannot afford to live weak lives. Hatuwezi kuafford kutembea na mioyo iliyo dhaifu, na shetani anatutafuta na mishale yake. Lazima tukaimarishe mioyo yetu katika Bwana. Ramashatalababo, rimamashakalababosa, ribabashatalababoria, rimamashatalababoria. Inua mikono yako, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anatembea mahali hapa, Roho wa Bwana anatembea mahali hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Inua mikono yako na upokee sasa. Anakuimarisha, anajua pasipo kukuimarisha hautaweza mwenyewe. Anaimarisha moyo wako, hautaaibika. Na kutangazia, shetani amekutafuta akutingishe kama ngano, lakini ninakuombea moyo wako ukaimarike. Na sasa Roho wa Bwana, shuka kwa mzee huyu, shuka kwa mama huyu, pokea nguvu za Mungu. Shuka kwa kijana huyu, pokea sasa, pokea sasa, imarika, imarika. Fire of the Holy Ghost, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, ukashuke, ukashuke, pokea, pokea, pokea. Rimama shata la baboria, shala baboria bashata la babosaya, rimama shata la babosaya. Mungu anajua safari ni ndefu na yuko mahali hapa akuimarishe, ako mahali hapa aimarishe moyo wako. Rimama shata la baboria bashanda, rimama shata la baboria, shala baboria. Anajua unayopitia, anajua majaribu kama moto ambaye yamekuzunguka, lakini leo nakuombea ukaimarike, moyo wako ukaimarike katika Bwana, moyo wako ukaimarike katika Bwana. Ripa shata la baboria bashanda, ripa po shata la babosaya, oria baba shata la babosaya. Thank you Jesus. Sante Bwana Yesu, sante Yesu.
Fanya makao, fanya makao Roho Mtakatifu.
Roma moshika robo moshika riana.
Fanya
Moyo wangu sifa.
sifa mpe Bwana moyo,
Ambia moyo wako, igeuze, sio manunguniko sasa, lakini moyo wako umsifu Bwana kwa uponyaji wake, kwa matendo yake makubwa, kwa nguvu zake.
sifa moyo moyo
Inua mikono yako juu, ambia moyo wako sifa mpe Bwana.
sifa Bwana, moyo
Moyo wangu, moyo wangu, amurisha moyo wako ukampe Bwana sifa.
sifa mpe Bwana, moyo
Oh, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, surrender, surrender kwa Bwana. Surrender moyo wako kwa Bwana. Achilia moyo wako, mimina moyo wako. Moyo wangu, ambia moyo wako, ambia, amurisha moyo wako. Ipapasha. Oh, sifa zako mpe Bwana. Mshukuru Bwana kwa uponyaji. Mshukuru Bwana kwa ajili ya uponyaji wake. Mshukuru kwa ajili ya mapato ambayo anakupatia. Mshukuru Mungu kwa kukulisha. Mshukuru Mungu kwa uhai. Thank God for his provision. Worship the Lord. Mwabudu Bwana. Moyo wako mwabudu Bwana. Moyo wangu unakuabudu Bwana. Ukutanaye na mahitaji yangu. Moyo wangu unakuabudu Bwana kwa sababu ya uponyaji wako. Moyo wangu unakuabudu kwa sababu wewe ni mlinzi wangu. Moyo wangu unakuabudu kwa kunipigania Bwana, kwa ushindi. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Oh, ribashata la baboria bashanda.
Utukufu ni wako Bwana.
Jesus, we worship your name.
We worship
We worship your name. We worship your name. Ribashata la baboria bashanda.
zote ni
Ribashata la baboria bashanda. Loko ya mashata la babosaya. Ribashata la babosaya.
moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana, moyo wangu, sifa zote
Bwana Mungu yuko tayari kubadilisha kila jambo na kufanya kuwa sifa na utukufu kwake. Ninataka nimalizie kwa kukuombea mbele za uwepo wa Bwana. Yawezekana kuna mambo yamekuwa majaribu kama moto kwa moyo wako, lakini unaambia Mungu niimarishe. Yawezekana una mahitaji ya kifedha na unamwamini Mungu kwa ajili ya provision yake. Yawezekana wewe ni mgonjwa na uko mahali hapa, ninakutangazia uponyaji wa Bwana. Wewe ambaye unahitaji, ambapo unataka tuliombee mbele za Bwana, inua mkono wako juu. Na unapoinua mkono wako juu, utambue jambo hili ya kwamba Yesu akasema maneno yake ni roho na tena ni uzima. Hili neno la Mungu linakufikia mahali ulipo, hata kama sitakuwekelea mikono yangu, lakini neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Na ninakutangazia neno la Bwana likakutane na hitaji lako. Kuna neno la Mungu kwa kila hitaji ambalo uko nalo siku ya leo. Inua huo mkono juu, tukimwamini Mungu ya kwamba anakutana na wewe kulingana na utajiri wa utukufu wake. Labda hata ni hitaji la kiroho, umekuwa mdhaifu, lakini leo Mungu amekuzungumzia na unasema kuanzia leo, Mungu, ninakataa udanganyifu wa moyo. Nimejua moyo una ugonjwa wa kufisha, lakini kuanzia leo ninaimarika ndani yako. Inua mkono juu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru maana ya mtazamaji wangu, ninakushukuru maana ya kila mmoja aliye katika nyumba yako. Ibada hii siku ya leo ninamweka mikononi mwako Baba. Tazama mikono hii ambayo imeinuliwa juu. Baba, umetukumbusha siku ya leo ya kwamba neno lako ni roho tena ni uzima, na hili neno ambalo ni roho na uzima sasa linatembea, linatembea kwa huyu mzee, linatembea kwa huyu kijana, linatembea kwa huyu mama. Neno lako linatembea mahali hapa, linatembea mahali hapa, linawafungua waliofungwa, linawafungua waliofungwa. Hata huyu ambaye shetani amemvunja moyo, ninakataana na kuvunjika moyo katika jina la Yesu. Moyo mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, natangaza uponyaji wa Bwana, natangaza kuimarika kwa roho yako, natangaza kuimarika sasa katika jina la Yesu. Ninamuomba Mungu kwa sababu ya hitaji ambayo umeinua juu mkono wako, ukimwamini Mungu akaingilie kati, yeye ambaye hashindwi na jambo lolote. Tunakuamini Bwana, mioyo yetu iko thabiti kwako ya kwamba unaweza na unaingilia kati na unatenda sasa. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Jehova, ingilia kati Jehova, katika jina la Yesu. Wanayotafuta maanguko yako, maroho kutoka kuzimu yanayotafuta aibu yako, natangaza hautaibika, natangaza hautaibika. Jehova anaingilia kati hitaji lako, ninakuombea kwa jina la Yesu. Hayo maono yako hayatakufa. Natangaza provision ya Mungu, natangaza milango ya fedha ikafunguke, natangaza na kuombea idea za kimungu zikakushukie. Bwana akupe mwelekeo. Pokea sasa, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Nakemea ugonjwa, nakemea uchungu ndani ya mwili huo ambao ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Pokea muujiza wa uponyaji, pokea muujiza wa uponyaji, pokea muujiza wa uponyaji, pokea muujiza wa fedha, pokea muujiza wa milango kufunguka. Shida zako Bwana akazigeuze zikawe baraka. Mungu akajibu mahitaji ulio nayo katika jina la Yesu. Bwana aingilie ndoa yako, Bwana aingilie watoto wako katika jina la Yesu. Mahitaji uliyo nayo, kazi ya mikono ikabarikiwe. Hakuna laana, nuksi na balaa za shetani zikashindwe juu yako. Ninainuka kinyume na kila ulimi ulio kinyume na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba moto wa Mungu ukashuke sasa, ukateketeze kila kazi ya adui, kila kazi ya adui, kazi ya adui teketea, kazi ya adui teketea. Na sasa kwa jina la Yesu, pokea hitaji lako, pokea hitaji.
Lako na kuombea ukapate ushuhuda ya yale Mungu ameyatenda, ukayaone matendo ya Bwana katika jina la Yesu. Ripashatalababusaya. Nakemea roho ya magonjwa, nakemea madhaifu ya mwili, nafunga roho ya mauti, nafunga roho ya mauti. Hiyo roho inayokutafuta kukuangamiza, ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaikemea kwa jina la Yesu, naikemea kwa jina la Yesu. Natangaza uzima kwa jamii yako, natangaza uzima, nafunga mikosi na balaa katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Pokea kwa jina la Yesu, in Jesus mighty name. Na sasa tunainuka kinyume na roho ya COVID katika jina la Yesu. Rikabashata. Na tukiwa katika uwepo wa Bwana, tukumbuke pia mchungaji wetu wa maili tatu, Mchungaji Samuel Mbao ambaye amelazwa hospitali. Jehova Mungu akafanya muujiza na akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba kwa sababu ya mtumishi wako Samuel Mbao akiwa kwenye kitanda cha hospitali, tunatangaza uzima, tunafunga roho ya mauti, atatoka na atashuhudia. Wewe Mungu uliyeniponya, tunaomba uponyaji wako juu ya mtumishi wako, apokee uponyaji, apokee uponyaji. Nafunga nguvu za uchawi, nafunga nguvu za giza, nafunga roho ya COVID. Wewe pepo ya COVID ninakukemea katika jina la Yesu, na kuyeyusha kwa damu ya Yesu, na kuyeyusha kwa damu ya Yesu, na kuyeyusha kwa damu ya Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono tumwamini Mungu kwa sababu ya ahadi ambazo tumezitoa kwa sababu ya ujenzi wa cathedral. Tunakuinulia Bwana mikono yetu, ahadi ambazo tumezifanya kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Ninatangaza moto wa Mungu ukawe juu ya mikono yetu. Shetani hatatunyang'anya chochote, badala yake kwa hii mikono tutashika fedha hatujawahi kushika tena, maana Mungu unatufungulia milango. Tutapata tulichoahidi katika nyumba yako, hatutachanganyikiwa. Mikono yetu twainua kwako. Nadhiri ambazo tumezifanya tunazipokea kwa mikono yetu, tunazipokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakemea yule shetani na kila wivu wa adui. Wakati ulipoahidi akasema haitawezekana, nani kama mtumishi wa Mungu katika madhabahu haya? Nina nullify, ninasema ya kwamba ninatangua, ninabadilisha alichosema adui akiwa na wivu wake katika jina la Yesu. Ninatangaza milango ikafunguke, milango iliyokuwa imekwama ikafunguke. Hata kama mambo yamekuwa magumu, moyo wako ukaimarike kwa Bwana. Sema nitatoa na hata zaidi ya ile niliahidi. Usiyeyuke moyo wako, usiyeyuke imani ndani ya Mungu. Moyo wetu uko thabiti katika Bwana. Tulichoahidi mbele ya madhabahu haya tutaenda kutoa na hata zaidi ya vile tulivyoahidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakemea kila roho ya shetani, roho ya kuharibu mazao, roho ya kuleta hasara, na kukemea roho ya ufukara, roho ya kukosa, na kukemea roho ya kupungukiwa na imani, na kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea fedha hizo, pokea fedha hizo, milango hiyo ikafunguke, milango hiyo ikafunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shalababoria bashanda. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Jesus. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uwepo wako mahali hapa. Asante kwa neema yako nyingi. Baba, tunaondoka mahali hapa mioyo yetu ikiwa thabiti ndani yako, ya kwamba ulichoahidi utatenda, kwamba wewe ni Mungu mwaminifu. Hatujafanya chaguo la kipumbavu kukufuata wewe, kuamini wewe. Bwana ni asante, maana wema na fadhili zako zitatufuata siku zote za maisha yetu.
Naomba Mungu uso wako ukang'ae juu ya kila mmoja wetu. Naomba nguvu zako zikamlinde kila mmoja wetu. Natangaza wiki ya ushindi, tangaza wiki ya baraka, wiki iliyojaa neema ya Mungu. Asante Mungu wa mbinguni, maana hakuna aliye kama wewe. Uinuliwe Bwana, upewe sifa sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen. Sijui kama kuna mmoja hajaokoka na anataka kumpa Yesu maisha.